Suala la kudhibiti tatizo la unene, akiwa anamhoji Sophie Marao ambaye ni mtaalam wa lishe wa kliniki. Na mtazamaji, na kuelekeza moja kwa moja ili aweze kutupa mahojiano hayo, kutufahamisha mengi kuhusiana na masuala ya kudhibiti unene.
Naam, shukran sana Nasi Onyancha kutoka Nairobi. Sabalkheri mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Hujambo na karibu ndani ya Kudzacha awamu hii ya Mambo Bayana, ikiwa leo ni Ijumaa njema ya tarehe 18 mwezi Julai mwaka wa 2025, na kukaribisha kwa mikono mikunjufu ndani ya Mambo Bayana hii leo, mada yetu ikiwa ni jinsi ya kudhibiti uzito wa kupita kiasi, na ndani ya studio tunaye mgeni ambaye si mwingine bali ni Sophie Marao ambaye ni mtaalam wa lishe ambaye ataenda kutuelezea tu njia mwafaka za kuweza kudhibiti uzito kupitia lishe bora. Na bila kupoteza wakati niweze tu kumkaribisha mgeni wetu. Shukran sana Sophie kwa kuweza kutenga muda wako na kufika sehemu hii. Labda tu kwa kifupi mwelezee mtazamaji jina lako, wewe ni nani, unatokea wapi na labda unene ni nini tukianza. Karibu sana Sophie.
Shukran sana Faima. Assalamu alaikum watazamaji wapenzi. Asanteni sana kwa kujiunga nasi kwenye kipindi hii yetu. Mimi ni Sophie Marao Mubarak, mtaalamu wa lishe ya kliniki, ukipenda clinical nutritionist. Niko hapa leo kueleza jinsi unene unavyoendelea inaendelea kuendelea kusonga kila wakati. Lakini kwanza kabla sijaendelea, ningependa kusema unene ni nini. Kwanza, unene kiufupi inamaanisha kuwa mtu ama binadamu ako na mizani mkubwa kuliko vile inavyofaa. Unapata mtu kuwa ako na kilo fulani ambayo imezidi kuliko urefu wake.
Naam.
Hiyo kitu huwa tunaweza kuudhibiti ama kufind out kutumia kitu tunaita BMI.
Naam.
Naam.
Na kama ulivyosema kwamba unene ni jinsi ambavyo mtu anakuwa mzito kupita urefu wake, labda urefu wa binadamu na labda uzito wake unafaa kuwa vipi? Labda mathalan tukitoa mfano wa mtu mmoja, labda inafaa kuwa vipi?
Shukran sana. Kwanza ningependa kueleza watazamaji BMI ni nini. BMI kwa kimombo inajulikana kama Body Mass Index. Body Mass Index imegawanywa mara tatu.
Naam.
Kuna uzito wa kawaida ambapo inaanza kutoka 18.5 mpaka 24.9. Tuko na unene ulioongezeka kiasi ambayo ni overweight, inaanzia kutoka 25 mpaka 29.9.
Naam.
Alafu tuko na obesity ambayo inaanzia kuanzia 30 kuendelea. Hiyo obesity ama unene iko na grades pia.
Naam.
Kutoka 30 mpaka 35 tuko na grade 1, 35 kuendelea tuko na grade 2 ambayo sasa na tuko na ile obesity ya zaidi kutoka kuendelea 40 kuendelea. Naam.
Kwa mfano labda nikupe tu, labda mtu ana kilo 50. Mtu anafaa labda kuwa na urefu wa kuzidi ngapi, ama inafaa ahakikishe kwamba anaongeza huo urefu? Na labda tu pia nikiongezea juu ya hilo, umri wa mtu, je, umri wa mtu pia unaenda sawasawa na urefu wa mtu, ama umri haujalishi kuhusiana na mambo ya urefu na uzito?
Okay, shukran kwa hilo swali. Ikifika ni wakati wa umri na miaka, sana sana huwa inafanyika wakati tuna deal na watoto wachanga kutoka school going children mpaka waliobalehe. Hapo tuko na specific growth charts ambazo tunatumia.
Naam.
Unapata tunatumia kilo ya mtoto, miaka yake na jinsia yake. Lakini kwa watu wazima tunatumia urefu wako na mizani yako. Si rahisi kusema kwamba mtu ambaye ako na kilo 50 anapaswa kuwa na urefu wa kiasi gani. Ina depend na mtu vile ako. Ukiwa mrefu ndio nitaweza kudetermine unafaa kuwa na kilo.
Naam.
Kilo yako inafaa ifike kutoka wapi mpaka wapi.
Kwa hivyo si mambo ya umri kabisa.
Naam. Hapana.
Naam, tukiendelea, labda chanzo cha unene haswa ni nini? Kwa nini kitu gani kinapelekea mtu anaanza kuwa labda mnene zaidi kuliko alivyokuwa, ama ni vitu gani vinachangia unene?
Unene iko na baadhi ya mambo ambayo inachangiwa. Ya kwanza ikiwa lishe isiyo sahihi.
Naam.
Unapata watu wanakula chakula cha sukari kingi, vitu kama juisi, pipi, keki, biskuti. Hiyo ni lishe isiyofaa. Jambo la pili, unakuta watu wanakula kalori nyingi kupitiliza ambayo haifai.
Naam. Naam.
Jambo la tatu pia unapata watu wako na sedentary lifestyle ambayo inamaanisha kuwa Mtu kazi yake ni kukaa, hataki kufanya mazoezi, ako kazini, ameshinda, amekaa muda mrefu, lakini hajiambii ni wakati wa kuamka, angalau ni tembe tembe kidogo, energy itumike.
Tembea.
Jambo lingine ni kukula wakati usiofaa. Kuna wakati maalum unafaa ukule chakula fulani. Jambo lingine, chanzo chingine pia cha unene inaweza letwa pia na magonjwa kadha wa kadha ambazo tutaendelea kuzitaja baadaye tukiendelea kwa zungumzo.
Naam.
Naam.
Labda kuna hoja umetaja kwamba mtu saa nyingine anakula vitu ambavyo havifai kula. Mtu wa kawaida katika siku ya kawaida tu anafaa kula vipi? Labda chakula chake kinafaa kigawanyike vipi? Tukizungumzia wanga, labda protini, tunafaa kula vipi chakula cha binadamu wa kawaida ili kuweza kudhibiti uzito?
Kwa binadamu yeyote ambaye anataka kudhibiti unene, jambo la kwanza anafaa akule virutubisho zenye ziko na afya. Tuko na wanga wa afya ambayo kwa kimombo tunaita the complex carbohydrates. Unapata watu wengi wanafadhalisha kutumia chakula zenye ziko na sukari nyingi.
Naam.
So kwa wanga wa afya unafaa ukule, kama ni una avoid unga mweupe, unakula unga wa dona. Kama ni vitu kama viazi vikuu, viazi vitamu, mihogo, unakula kwa kiasi. Kwa sababu gani? Pia hizo ni wanga, japo ni healthy.
Naam.
Yeah. Tuko na protini ambayo protini tumegawanya mara mbili. Tuko na protini vya kutoka kwa wanyama na protini kutoka kwa mimea.
Shamba.
So hizo pia tunaweza kula samaki, kama ni kuku yako unatoa ile ngozi ya juu, alafu kuna hizo pojo, kuna maharage na vitu kadhalika. Tuko na pia nyuzi nyuzi ama fiber. Hizo ni nzuri sana kwa sababu haziongezi unene, maana hazina calories. Tuko na vitamini na madini zinapata kwa mboga mboga. Na pia tuko na matunda, japo matunda pia ni healthy, lakini usile kupitiliza. Usichanganye kama hutaki kuwa na unene, kula tunda aina moja kwa muda mmoja. Naam.
Naam, shukran sana kwa jawabu hilo. Na labda umeweza kusema pia kwamba kuna wakati ambao si sawa kula.
Naam.
Labda ni wakati gani haswa mtu anafaa kula, ama ni inabadilika kwa mtu mmoja ama mwingine? Labda mtu mnene hafai kula wakati gani, ama mtu mwembamba anafaa kula wakati gani kuweza kudhibiti uzito?
Naam, mtu yeyote wa kawaida mahususan wenye wanataka kudhibiti hilo janga la unene, ukiamka asubuhi kiamsha kinywa, unafaa ukule lisali moja baada ya umeamka.
Naam. Naam.
Chakula cha mchana ama lunch vile tunaita, unafaa ukule kutoka saa 6 mpaka saa 8 ndio mwisho. Alafu chakula cha usiku unafaa ukule angalau lisali 3 kabla hujalala. Naam.
Na labda umeweza kusema kwamba hivyo vyakula vitatu mtu anaweza kula. Je, unasikia watu wengine wanasema labda ule mlo mmoja, hiyo nayo inakaa vipi? Ama labda ukikosa kula vizuri, pia ukikosa kula asubuhi, mchana na jioni, labda inaweza kukuletea madhara kwa afya, ama lazima ule asubuhi, mchana na jioni ili uweze kuafikia afya bora na vile vile uweze kudhibiti uzito. Inakuwa vipi hapo?
Kuna jambo moja ambalo watu huwa hawapendi kuelewa. Wakati unapokosa kula ni kumaanisha kiwango chako cha sukari kwa mwili itakuwa imeshuka.
Naam.
Na wakati kama huo ndo unapata uko na njaa zaidi, unapata uko na wasiwasi, unapata uko na mtafaruk. Inabidi utafute the next joint ukule chakula ambapo utakula chakula kuzidisha. Hiyo kuzidisha inapandisha sukari kwa muda. Na kitu ningependa watazamaji waelewe ni kwamba unene si ugonjwa wa kuanzia leo, na unene inaleta wenzake wengine. Kuna vigonjwa kama sukari, kuna ugonjwa kama pressure.
Naam.
So ukikuwa unachezea sukari za kiwango yako ya sukari kwa mwili hivyo kwa muda, hapo ndipo unajileta kupata ugonjwa ya sukari. Sasa mtu anafaa awe anapata chakula angalau baada ya lisali 3 ama 4. Depending na kazi ambayo unafanya. Kama wewe unafanya kazi ya sedentary ya kukaa sana kwa ofisi, unakula chakula yako kwa kiwango fulani. Kama wewe ni mtu wa kufanya kazi manual jobs kama watu wa mijengo, watu wa nini, unajua unafaa ukuwe na misuli za kusaidia kuweza kubeba mawe, so unazidisha protini yako. Yeah.
Na mwanzoni uliweza kusema Sophie kwamba mtu anafaa kuchanganya virutubisho tofauti katika sahani yake kila siku. Labda unaweza kutupa kiwango ama lugha ya kimombo wanasema ratio, labda wanga na protini inafaa kuwa labda sawa kwa sawa, ama inafaa tutumie protini nyingi, ama tunafaa tutumie matunda mengi. Hiyo sahani ya mtu inafaa kuwa vipi?
Kawaida protein, mboga vitu za nyuzi nyuzi zinafaa zikuwe nusu ya sahani yako.
Naam.
Kwota hiyo ingine inafaa ikuwe protini, iwe ni protini ya nyama, iwe ni protini ya mimea, haina neno. Alafu hiyo sehemu ingine, hiyo kwota ingine inakuwa ni Wanga. Inaweza kuwa ni sima yako, inaweza kuwa ni chapati yako, inaweza kuwa ni spaghetti yako, inaweza kuwa ni viazi na vitu kama hizo, alafu na matunda on the side.
Naam.
Lakini ni vizuri kufahamu kuwa usikule kwa wingi kupitiliza.
Naam. Kupita kiasi, kupita kazi zako labda.
Yeah. Ndio, naam.
Naam, shukran sana. Na kuna watu ambao tunaishi nao ama unapata unaishi na mtu, kwa mfano mtu na dadake wanakula chakula kimoja asubuhi, mchana wanakula chakula kimoja, huenda jioni pia wanashare mlo mmoja. Na unapata mmoja ananenepa kupita yule mwingine. Je, hapo huwa ni vipi? Labda kitu gani kinasababisha yule kuweza kunenepa zaidi na yule mwenzake labda akakonda na wanatumia chakula kimoja?
Naam, shukran kwa hilo swali. Jambo la unene kwanza, wacha nianzie hapo, zina aina. So mwenye ananona kumliko mwenzake, swali ni ananona kivipi? Alizaliwa na hiyo unene ama amekuja akaipatia juu? Na akipatia juu, unene wake umezidi wapi, sehemu gani? Yule mwenye hanenepi anakula nini yenye inatuma hanenepi? Ameenda akafanya research akaona labda ako na shida ya minyoo ama anaweza kuwa na conditions zingine zenye zinatuma asinenepe kwa muda huo. Yule mwingine anakula kwa wakati unaofaa, huyu mwingine mnene anakula kwa wakati unaofaa, anakula kiwango inayofaa. Hizo ndizo maswali mtu anafaa ajiulize. Naam.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba mtu anaweza kuwa na mwenzake wanakula chakula kimoja, lakini ikawa kuna mmoja anamzidi mwenzake kwa sababu ya vitu ulivyotaja.
Aina ya unene.
Ambapo umesema kwamba ni gani na gani ukivifafanua, kwa sababu wengi wanaumia sana na tatizo hilo. Unapata watu wanaishi nyumba moja, lakini kuna matatizo hao, mwingine ni mwembamba, mwingine ni mnene. Labda ukiziorodhesha kwa kina zaidi.
Naam. Wakati mbeleni nikiongea nilikuwa nasema kuna aina za unene.
Naam.
Unene ya kwanza ni generalized obesity, unakuta kuwa mafuta imeenea equally kila pahali. Ya pili tuko na unene ya utumbo ama inaitwa kwa kimombo truncal ama abdominal obesity.
Naam.
Hiyo pia unakuta mafuta iko deposited hapo kando. Tuko na ingine inaitwa peripheral obesity ama unene wa chini, mahususan huwa ina happen kwa wanawake kwa sababu za hormones zetu unakuta tuko wanene huku chini.
Naam.
Tuko na ingine yenye ni childhood obesity, ndio nilikuwa nakuuliza huyo mwenzake alizaliwa nayo ama aliipata juu. Childhood obesity unakuta ushazaliwa alafu mwili yako ghafla inahifadhi mafuta mingi kuliko vile inafaa, ama unakuta ulianzishwa kulishwa chakula zisizo sahihi wakati huo.
Naam.
Ingine yenye iko pia ni visceral fat, ambazo hizo ni obesity ambayo unakuta mafuta, okay, kawaida viungo vya ndani vimefunikwa na mafuta, kuna figo, kuna kongosho, kuna ini, vyote vimefunikwa na mafuta, lakini in case mafuta imepitiliza, hiyo visceral obesity, hapo pia shida inaweza kuwa.
Naam. Naam.
So kwa mtu huyo mwenye aliyeko mnene hapo, amenonea wapi? Hiyo ndio swali unafaa uulize.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji ataweza kujitathmini mwenyewe kule, aweze kujua labda kitu gani haswa kinaleta shida. Na labda kuna watu ambao ni wembamba, tukiachana na wale wanene sasa, kuna wembamba lakini unapata mtu ni mwembamba vizuri kila mahali, lakini amefura kitambi. Je, ule tunaoita unene ama ile ni hali gani ya mtu? Sababu unapata mtu kitambi kinampa shida sana, na labda anashangaa kwa wengine ni mwembamba, lakini kitambi kimetokea wapi na anafaa kufanya nini kuweza kupoteza hali hiyo?
Naam, shukran kwa hilo swali. Hili swala watu wengi wao wana misunderstand. Unakuta watu wanasema the society, ukiwa uko na kitambi ni kumaanisha wewe uko na pesa, wewe maisha yako iko comfortable.
Naam.
Lakini ningependa kueleza watazamaji kwamba ni hatari, mahususan mtu mwenye ako na kitambi na ni mwembamba na ule mwenye ni mnene, unaweza kuta huyu mwenye ako na kitambi na ni mwembamba ako kwa hatari kubwa. Kwa sababu gani? Mambo ni mawili, either ako na hiyo visceral fat, kumaanisha viungo vyake vya mwili vimefunikwa na mafuta mingi, so the excess inakuwa stored kwenye tumbo.
Naam.
Jambo la pili, anaweza kuwa ako na the truncal obesity. Na kwenye wako na hiyo the truncal obesity usually iko indicated na wako wadogo huku chini.
Naam.
Unakuta mtu tumbo na kiuno iko very broad, alafu miguu ziko chini.
Ni mbamba.
Naam.
Na kuna watu wamenasibisha kwamba mtu ukifanya mazoezi inaweza kukuletea labda uzito baada ya kuacha mazoezi yale, kwa sababu tunafahamu kwamba njia moja ya kuweza kudhibiti uzito, labda wengi huenda kufanya mazoezi katika maeneo yetu yale ya kufanya mazoezi gym kimombo. Labda wengine wanakwambia mimi sitaki kwenda gym kwa sababu nikitoka pale huenda uzito wangu ukaongezeka zaidi ya vile nilivyokuwa awali. Je, hii ni dhana ama ni jambo ambalo lipo kweli?
Hilo jambo liko. Unapata watu wengi wakianza gym wakichokea katikati, baada ya muda unapata mtu amefura hata zaidi kuliko venye aliingia. Kwa sababu ningependa watu waelewe kwamba wakati unaanza working out ama unaanza gym, fats zinakuanga zinapungua, alafu misuli Zinaongezeka.
Inapanuka. Naam.
Sasa wakati umewacha kufanya zoezi, misuli nayo inapungua, mafuta inaongezeka kwa zaidi. So the more misuli ulikuwa nayo, the more inapungua, hiyo space empty inakuwa accommodated na nini?
Mhm.
Na fats.
Mhm.
Ndio kwa maana unapata mtu anaongezeka. Jambo lingine pia, metabolism inakuwa polepole. Na anytime metabolism inakuwa polepole, it means the insulin levels ziko high kwa mwili, kumaanisha mafuta itaendelea ku accumulate kwa mwili.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu akianza mazoezi asiache kabisa.
Ningependa kuclarify something.
Naam.
Hiyo mazoezi umeenda, jambo la kwanza ulipitia kwa mtaalamu wa kliniki mtaalamu wa lishe wa kliniki akaweza kudhibiti unene wako ni wapi.
Mhm. Naam.
Jambo la pili, ukienda hapo gym, what is your goal? Purpose yako ni gani wakati umeenda hapo gym? Unataka kupunguza fat ya wapi?
Mhm. Mhm.
Umenielewa? So hawezi sema ati kwa sababu Fahima anakimbia gym, wacha pia mimi nikimbie gym.
Naam.
Unakimbia gym kufanyaje?
Mhm.
Shida yako ni gani? Shida ya Fahima si shida yako.
Naam.
So unaweza kuta mtu anafanya zoezi kila wakati lakini hapungui, ama atapungua lakini utakuta kama ni mwanamke anapata mwili kama ya mume, kwa sababu wewe unaenda gym bila kujua mahususan ni mafuta gani unaenda kupunguza ama ndio, yeah.
Naam. Mhm. Ama ni mazoezi gani unafaa kufanya?
So ukiwa unajua ni sehemu gani unataka kupunguza na ni mafuta aina gani, mtu wa gym ataweza kukuelezea zoezi yako ni hii. So zoezi ya mtu mwingine haiwezi kuwa zoezi yako.
Mhm.
Naam.
Na tukiachana na mazoezi, labda ni mbinu gani mtu anafaa kufata kuhakikisha kwamba anaweza kudhibiti na kupunguza uzito wa kupita kiasi?
Jambo la kwanza ni lishe iliyo sahihi. Hiyo ndio jambo la kwanza.
Naam. Mhm.
Vitu za sukari mtu awache, kama vile nilikuwa nimesema. Vitu za kukaanga mara kwa mara, ikuwe ni samosa, ikuwe ni chips, ikuwe ni viazi karai, punguza.
Mhm.
Yaani mara moja moja, ile tu ya kutoa hamu.
Mhm. Naam.
Jambo la pili, pata usingizi ambayo inatosha.
Mhm.
Usipopata usingizi wa kutosha pia ina release hormones za kuleta nini? Kuongeza kilo.
Uzito. Mhm.
Punguza mawazo ama msongo, wanasema punguza mawazo. Pia hiyo inazidisha, sawa?
Manake tukisalia papo kwa mawazo, kuna dhana kwamba watu wanakwambia, mtu unasikia umekonda, mtu anakwambia amekonda kwa sababu labda ana mawazo, lakini leo unapata mtizamo mwingine kwamba huenda mawazo yakazidisha unene.
Naam.
Mhm.
Kwa sababu tuliumbwa tofauti. Kuna mwingine akiwa na stress anakula zaidi kwa sababu hamu ya kula inaongezeka.
Naam.
So the only way anaweza jituliza ni kukula ashibe, na hiyo kula kushiba mara kwa mara inazidisha unene.
Naam.
Jambo lingine ni watu wengi wamezoea kutembea kwa kukaa. Wewe uko ndani ya gari asubuhi jioni, asubuhi jioni.
Mhm.
Ningependelea kueleza watu kwamba kutembea kila siku kwa dakika 30 ama kutembea kila wiki kwa dakika 300, 150 ama 300 itakusaidia kwa nafuu sana kutuliza hizo kilo na lishe bora juu yake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Badala ya kupanda lifti, tumia ngazi.
Naam.
Badala ya kutembea, kimbia kidogo, fanya jogging. You can do brisk walking. Brisk walking is unatembea intensely for 30 minutes, yani kwa haraka kwa dakika 30.
Mhm.
Kama huwezi, tumia kama 50 minutes siku tatu kwa wiki.
Mhm.
Yani unatembea like 1 hour. Si lazima mbio, but una maintain the pace.
Mhm. Kutembea. Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa jawabu hilo. Labda kuna watu ambao wamama hususan baada ya kujifungua wameweza kuongeza uzito kuliko ule wa awali. Je, kitu gani husababisha hiki na labda vitu gani wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba wanadhibiti uzito hata baada ya kujifungua?
Okay. Kwa mama mwenye ananyonyesha, kuongeza kilo ni jambo natural.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kitu ya kwanza wako na hormones. Hormones zao zinatuma pia na zina fastenisha the rate of kuongeza kilo. Jambo la pili, wengi wao wenye wananyonyesha huwa wanakula zaidi kupitiliza, kwa sababu wanasema the more mtoto ananyonya the more wanasikia njaa.
Njaa. Mhm.
Jambo la tatu, wengi wao kufanya zoezi kwa muda huo inakuanga ngumu.
Mhm.
Unaona? Na bado pia kupata usingizi kwao pia ni nadra, kwa sababu wanaenda na venye mtoto yuataka.
Anaamka, naam.
Yeah. Jambo lingine pia ni wengine wako na ile notion ya kula wali mingi ndio uweze kupata maziwa, ambapo sivyo hivyo.
Maziwa. Si sahihi, naam.
So wengi wanafaa wa increase consumption ya vitu kama phosphorus na calcium, ambazo hizo ndizo zaidi zinaongeza maziwa kuliko wanga.
Mhm. Mhm.
So wanga utakula tu kwa sababu unataka energy.
Naam.
Kazi ya wanga ni energy peke yake.
Mhm.
Lakini the phosphorus na calcium ndizo muhimu zaidi. Tuko na omega fats na tuko na iron, ndizo bora zaidi kwa mwenye ananyonyesha.
Mhm.
So mboga mboga kwa wingi, kama ni wali wako mdogo, kama ni sima yako mdogo, alafu unakuwa na protini, iwe ni nyama, iwe ni kuku, iwe ni samaki, iwe ni maharage, Yeah, vitu kama hizo.
Mhm. Naam, na labda kuna wale ambao wanaona kwamba uzito wa kupita kiasi unasababishwa na labda kuzaa ama kujifungua, na labda baada ya kujifungua unapata mtu anakuambia unafunga tumbo ili iweze kupungua.
Tumbo.
Je, hii ni dhana na kweli inafanya kazi ama ni vitu ambavyo tunajiwekea kwenye akili zetu ama wamama wanaweza kufikiria kitu kama hicho?
Okay. Wacha nikuwe very clear about that. Wakati wanawake wengi wamejifungua mahususan huku Mombasani, jambo la kwanza kila mtu anakimbilia anawaambia wafunge tumbo. Kufunga tumbo naweza sema ni a solution of a short term.
Naam.
Yeah. Kwa sababu inasaidia ndiyo kufastenisha misuli zisiendelee ku stretch, lakini haitakuwa a long term solution because hautafunga kwa muda huo wote.
Kukua.
Kuna wakati utafunga misuli zirudi kawaida in a way that haziwezi endelea kurudi ndani. So kama huli chakula iliyo sahihi, hufanyi zoezi, kazi ni kukaa tu unanyonyesha, unaweza fanya zoezi kidogo kama kutembea tembea kwa nyumba around. Yeah, na unapata usingizi wa kutosha na unakula wakati unaofaa, tumbo haitaongezeka. Lakini hauwezi sema ati nitakula vile nataka kwa sababu nanyonyesha alafu nimefunga tumbo, tumbo irudi ndani. Hiyo kwa ukweli tutakuwa tunajidanganya. Naam.
Na kuna vile vyakula ambavyo wanafaa kwa kimombo vinaitwa fast food. Je, unazungumziaje kuhusu vyakula hivyo? Je, vinachangia kuongeza uzito kupita kiasi na labda ama sio vile watu wanavyofikiri?
Fast food ni chakula enye unapita kwa barabara, unapata uko na haraka, huna muda wa kungojea, unakimbia ukichukua paki yako ukienda. Ukiangalia fast food nyingi ni vitu kama viazi vya kukaanga, chips, tuko na kama ni kuku imedeep fryiwa, tuko na vitu kama hizo pizza. Ukiangalia kwa zile lishe zenye nilikuwa nimesema hazifai kwa mtu anayedhibiti unene, ziko katika hiyo category, ambazo hizo nyingi zao kama hizo wanga ni white. So hizo white ukizitumia kwa muda, a lot of insulin is being produced, ina take time kwa mwili, metabolism yako inakuwa polepole, which leads to wewe kunenepa. Yeah.
Na mwanzoni tumeweza kuzungumzia hoja kwamba uzito wa kupita kiasi unaweza kuchangia maradhi fulani. Je, nini husababisha hivi? Je, kuna uhusiano gani kati ya uzito na maradhi na kwa nini huwa hivyo? Na labda mtu anaweza kufanya nini kuweza kudhibiti ule, anaweza kuwa mnene na vile vile kudhibiti yale maradhi?
Naam, unene kitu ya kwanza, it is a lifestyle condition. Ni kitu ambayo haifanyiki kwa sasa, ni mitindo yako ya kila siku na mabadiliko yako ya lishe ndio inakuleta hapo. Kumbuka nikisema ukipata lifestyle condition moja, zina wenzake zinaitana.
Naam.
Na ukiangalia ili janga la unene mahususan kwa wale wenye wanakula isivyostahili, wana increase na wanachezea hiyo kitu tunaita insulin. So the moment unachezea hiyo kitu inaitwa insulin, ugonjwa sukari unaingia. Kama unakula vitu vingi vya mafuta ambavyo havifai, vinatuma mishipa ya damu yako inakuwa ndogo, inapatia moyo wako wakati mgumu kupiga hiyo damu, unakuta ugonjwa pressure ndio hiyo inaingia. Hizi fast foods nyingi ziko na food additives, nyingi ziko na hizi chumvi ambazo si nzuri kwa mwili. Yeah. So unakuta inakupatia maradhi, magonjwa zingine, unapata arthritis, unapata gout, unapata nini, vitu kama hizo.
Naam. Na ni watu gani ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata uzito, labda wa kupata uzito, kwa sababu kila mtu anazaliwa kuwa mwembamba ama anazaliwa na umri mdogo, lakini baada ya muda unapata mtu tayari ameweza kubadilika. Labda mtu gani ambaye unaweza sema huyu baada ya muda anaweza kuweza kuongezeka?
The people who are highly vulnerable kupata unene, tuko na teenagers, kwa sababu wao teenagers hawataki kula chakula hiko hapo, wanataka kukula vitu mbio mbio kama wameenda, hawana muda yani ya kukaa kwanza kutengeneza chakula kula.
Naam. Naam.
Wa pili tumesema ni wanawake wajawazito, kwa sababu wengi wako na ile notion ya nakula sababu tuko wawili, ambapo hiyo pia haifai.
Wenyewe wanaita cravings.
Yeah. So at least hata kama uko mjamzito tunaelewa ndio kuna kizazi kinatokea huko ndani, lakini afadhali ukule chakula small frequent meals, yani chakula kidogo mara kwa mara. Aya, tuko na pia wanawake wanaonyonyesha pia wako at risk kupata unene. Tuko na wenye wanafanya kazi maofisini kwa sababu ya sedentary lifestyle pia wako at risk of kupata ugonjwa za unene.
Naam.
Kuna watu wako na magonjwa kama za homoni, magonjwa za homoni kama PCOS, kuna hyperthyroidism, pia wao wako predisposed kupata unene.
Naam.
Pia kuna wale psychiatric patients ama wale wagonjwa wa depression, hizo dawa za usongo, hizo dawa za msongo, dawa za antidepressants pia zinaweza wa expose kuwa wanene.
Yeah.
Kuna dhana kwamba dawa za kuweza kupanga uzazi pia huweza kuongeza uzito kwa njia moja ama nyingine. Je, hii inakuwaje? Je, ni kweli ama ni dhana tu ambayo iko mtaani?
To be clear about that, kwanza ningependa kujiuliza hizo kupanga uzazi ni nini? Ni homoni, si ndio? Na homoni nilisema pia inachangia kuweza kuongeza unene.
Naam.
Lakini sasa wewe kama mwanamke unayetaka kwenda kupanga uzazi, ndio unaambiwa enda kwa mtaalamu wako akuelezee ziko ngapi na ni gani itakufaa. Zenye ziko na homoni unaweza acha because we have the non-hormonal family planning.
Naam, kuna wale ambao Sophie wanataka wamejipata kwamba ni wanene na wanataka kudhibiti unene ama kupunguza kilo zao kwa haraka haraka, labda wanatazamia kutumia dawa. Kuna hadi tembe unapata mtu anatumia, kuna unga watu wanatumia. Je, hii ni njia salama ya kudhibiti uzito ama inafaa kufuatiliwa kwa aina gani, ama tunafaa kuachana nazo kabisa tugeukie lishe ama inakuwa vipi?
Naam, hilo kwanza ni swala kubwa na la kusikitisha kwanza, kwa sababu kwa kimombo kuna kitu tunaita fad diets. Hizo fad diets ni lishe ama vitu ambavyo vinakupatia results kubwa kwa muda mfupi.
Naam.
Kitu ningependa watazamaji niwaelezee kwamba ukiona kitu yoyote umetumia alafu inakupunguzia mizani yako, because kawaida unafaa upunguze between 0.5 to 1 kg.
Naam.
Au unapata mtu within one week amepunguza 10 kgs. Ni kumaanisha hiyo sasa umetumia a fad diet ambayo iko na madhara mbele. Yeah. Na hakuna kitu kama kusema ati nikitumia poda fulani, nikitumia chai fulani inatuma nakuwa full for longer. Hakuna kitu kama a fiber supplement ama nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi ukishasaga hivyo ushaharibu the content in it. So wewe ukikula hiyo sema ati oh, nimekunywa supplement iko na fiber sasa nimeshiba kwa muda sitakula sana, ujue umejikosea, na si fiber yenyewe umekula, iko na vitu vingine ndani ambavyo vitaku predispose getting vitu kama sukari. Kwa wenye wanatumia tembe ama sindano, nasikia siku hizi tunatumia mpaka sindano. Aim yako ni gani? Unapunguza nini? Unapata mtu anakimbilia kwa sababu ameona mtu fulani ama socialite fulani ametumia hii akarudi. Unajikuta wewe unapunguza zaidi, unatisha sasa. Haujui sasa utafanya nini.
Naam.
Jamani, nataka niambie watazamaji, tembelea mtaalamu wako wa lishe wa kliniki. Tuko na machine specific, tunakupima, tunakwambia Fahima, uko na mafuta kiasi hii pahali hii na haifai, tutatumia mbinu hii.
Naam.
Lakini usiamke tu asubuhi kwa kitanda umekimbia kwa clinic fulani because wanadunga sindano. Utapata results zenye sizo. Unapata watu wana kilo inashuka all of a sudden, ngozi zimehang huku chini, wanakuwa hawana enough minerals zenye zinatakikana.
Na kuna wale ambao wanafanya operesheni siku hizi, na hiyo inakaa vipi?
Naam. So operations ukishakuja na tumejaribu mbinu zote zimeshindikana, now we can opt for healthy surgeries. Na hiyo ndio ifikie kwa healthy surgery, inapaswa kuwa tumethibitisha kwamba unene ulio nao kwa muda huo inahatarisha maisha yako.
Naam. Naam.
Sawa? So kwa hizo surgeries kuna aina za surgery na si kila aina ya surgery ina suit kila mtu.
Naam.
Also wewe uende ukaongee na mtaalamu wako. Kuna yenye inaitwa gastric sleeve ambayo ni ile tumbo
Ni kwa kibofu.
inawekwa kama mrija. Sawa?
Naam.
So unafaa ujue kabla ukimbilie hiyo juu mwenzako ameweka, unafaa ujue kuna madhara gani. Number one, hiyo haiwezi kuwa reversible. Number two, pia ina tuma unakuwa na deficiency ya virutubisho na madini.
Naam.
So unafaa uko well prepared. I am losing kgs but again I have to be supplementing. Maisha hiyo utaiweza?
Naam.
Unafaa ujiulize hayo maswali. Naam. So kuna aina nyingi.
Kwa hivyo
Sasa unafaa ujue madhara yake ni gani. Kuna ile ya kuweka kama ring ndani. Hiyo at least if you really want to remove it, it's possible, it is correctable. Lakini zile zinatumia mbinu ya kupunguza tumbo haireversible.
Tukimalizia, naarifa kwamba muda hauko nasi, labda tukigeukia kwa watoto. Je, unapata watoto, mtoto anacheza, mtoto anakula labda mlo wa kawaida, lakini uzito wake unazidi kuliko watoto wengine. Je, hii kwa haraka haraka inasababishwa na nini na tunaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba mtoto, kwa sababu afya yake iko kwenye hatari, anaweza kudhibiti uzito ule?
So kama ni childhood obesity, kama amezaliwa nayo, jaribu tu kumwacha akuwa anacheza kwa muda, anafanya zoezi mara kwa mara, mwekee lishe iliyo sahihi, akuwa anakula kwa muda, asikuwe anashinda kwa televisheni kila wakati. Mwacha acheze nje na wenzake. Vitu za mafuta mafuta na kukaanga, forget about it.
Naam.
Yeah.
Na labda tukimalizia kabisa, kuna yule mtazamaji ambaye amekata tamaa na kupunguza uzito, labda unamwambia nini na unamshauri vipi tukimalizia?
No. Okay, tukimalizia watazamaji, ningependa kuwaeleza kwamba unene si uzembe.
Wenye wanafikiria kuwa mtu mnene ni mzembe, sio kama hivyo. Nimekuja hapa kuwaelimisha zaidi na kuambia usitamani kupunguza kilo zako kwa haraka. Unafaa ujue jambo la kwanza, kupunguza kwako ni kwa faida gani? Maisha, health yako inaendelea aje? Vitu kama hizo ndizo unafaa kuwa unaangalia. Usikimbilie kufanya kitu kama hujui. Tembelea mtaalamu wako wa lishe ya kliniki leo, ataweza kukusaidia na kukuguide zaidi. Naam.
Na mtazamaji, tumekuwa naye Sophie Marao ambaye ni mtaalam wa lishe ambaye ameweza kutuelezea kwa kina tu kuhusiana na jinsi ya kudhibiti uzito. Mtazamaji, kumbuka kugeukia lishe bora ili kuweza kupata afya bora na sio bora lishe mtazamaji, na kila kitu kinaweza kubadilika kama alivyosema mtaalam wetu kwamba tusiwe na haraka ya kuweza kupunguza uzito, bali tuangalie njia mwafaka na njia salama za kuweza kupunguza uzito. Kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na hivi sasa tumefikia kikomo cha Mambo Bayana. Hadi wiki ijayo tutakutana tena hapa hapa. Jina langu mimi nafahamika kama Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.